So it was this time ambayo ndio Mshua alikuja kushawishika, kwa sababu taarifa zinasema Mshua marehemu, si ndio, eh? Alikuwa hataki kabisa na sijui lilitokea tukio gani akasema atakuachia radhi ukiendelea na muziki. So
Si mzee wa Kichaga. Kwa hiyo amefight kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi TANESCO, sio kwamba alikuwa ni mfanyabiashara tajiri, umeelewa?
yeah.
Kwa hiyo hela alikuwa anaipata kwa manati sana.
Ndio.
Yeye na mamangu alifight, wakanisomesha mpaka chuo tena Ulaya, umeelewa? Kwa hiyo London yeye.
London hiyo mzee.
Kwa hiyo yani nimekusomesha mpaka City University of London, unakuja hapa unakuja kuaso kwenye container unawarekodi hao watu ambao wanavaa suruali chini ya makalio. Yani hiyo ndio ilikuwa kauli yake na ilikuwa inamuuma sana. Alafu washikaji zake wakawa wanamcheka kwa sababu watoto wao hao washikaji zake wakaenda kufanya kazi kwenye makampuni makubwa.
Yeah. Mkubwa, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo mzee ilimuuma sana. Ilifika sehemu niliondoka nyumbani. Na hatukuelewana kabisa. Kwenye 2000 huko nilivyohamia Masaki, nilimwalika siku moja akaja. He was so proud. Akaanza kualika wale washikaji zake wote aliwabeza. Mtoto mwanangu ana ofisi Masaki, watoto wenu vipi? Bado wameajiriwa?
Yeah.
So lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kabla ya Mungu kumuita, alikuja kuona mafanikio yangu na tukaweka mambo sawa.
That was very interesting. Okay. All right.
Yeah.
Kwa hiyo ni tunamshukuru Mungu pia kwa sababu aliondoka akiwa na furaha, sio na kile kinyongo cha umekuwa mwanamuziki.
Amen. Kweli, kweli. Kweli. Kipindi kile muziki kwa record label muziki ulikuwa unalipa sana.
Okay.
Sana. Tofauti na sasa hivi. Unaona, kwa sababu sasa hivi meza zimebadilika.
Yeah.
Msanii ndo ameshika. Yaani msanii sasa hivi ndo kila kitu. Yaani msanii ndo producer, record label. Yaani producer amebaki tu kama chawa fulani hivi.
Kama na hii kauli unaitumia sana. Kwa nini unaitumia sana?
Sana. Kwa sababu ni ukweli. Umeelewa?
Kwamba unatakiwa uwe pembeni tu ya msanii.
Mimi nawaambiaga maproducer sasa hivi kama mnabisha, toka hapo uliko. Afu simama kama wewe kama utaweza.
Aachane na msanii ambaye yupo.
Achana na huyo wewe si chawa kwa huyo hapo. Unaelewa? Yaani yeye akiwa ametoka out hivi sijui kwenye bata, yaani wewe unaonekana kwa sababu wewe uko pembeni yake. Basi na wewe fanya yako, tuone kama utaweza kusimama kama wewe. Hamna producer ambaye anasimama yeye kama yeye sasa hivi.
Of course.
Naomba niongee ukweli kabisa.
Yeah.
Kama wanabisha, leta receipts. Umeelewa? Wewe unajulikana kutokana na msanii ambaye yuko juu. Umeelewa? Kwa hiyo ni chawa.
Yeah.
Ya kwa hiyo yani mimi bahati mbaya naanzaga kuharibu mpaka nataja majina. So far nimeshawafikiria wasanii wanne wakubwa. Kwa hiyo msanii mkubwa sasa hivi anakuwa na producer wake. Unaona? Akipanda ndege anapanda naye. Anapanda naye. Umeelewa?
You see, tumeongea na Masud. It's something about tumeongea kabisa kwamba sasa huyu producer ina maana hana mitikasi mingine na nini, yani yuko tu na huyo msanii.
Yani, you know what I mean? Kwa nini wewe kama producer hauna mitikasi yako? Kwa sababu wewe unatakiwa kuwa na ofisi yako.
Yeah.
Sure.
Umeelewa eh?
Yeah.
Lakini sasa hivi a lot of you producers mna behave kama vile mmeajiriwa na msanii.
Yeah.
That's very true.
Kwa hiyo msanii akisema twende nchi fulani, na wewe unapanda ndege afu kabisa hii tunaweka kwenye Instagram. Bro, respect yourself man.
Yeah.
Kuwa na ofisi yako ambayo msanii anakuja pale kufanya kazi kwenye ofisi yako. Lakini mimi narudia tena, acheni kuwa machawa na producer.
Yeah, sure. Sawa, sawa.
Umeelewa?
Interviews nyingi ambazo tumezifanya hapa kwenye The Class, nafikiri ulikuwa ni shuhuda. Ni jinsi ambavyo ulikuwa unapambana na hawa vijana. Yaani nafikiri sijui ni hasira za kutoka kwenye container mpaka mafanikio ya fedha, lakini mkasa wa Mike T kumtimua, unaambia bana wewe umetoka zako Iringa unaongea ongea kizembe hivyo na nini unajua.
Yeah.
Lakini kulikuwa kuna mikasa mingine mingi mingi ambayo ilijitokeza na
Ni kweli. Sibishi.
wanasema alikuwa mkali sana manake Mike anasema kuna ilimchukua muda sana mpaka kuja kukuzoea na anasema kuwa watu walikuwa wanamuona P-Funk ni mkali, lakini hiki ndo kilikuwa chuma.
Sawa. Yeah.
Akamwambia anaweza akakupiga maneno, akakupiga mitusi fulani hivi ukachanganyikiwa na hamu ya kurekodi.
Yeah.
Nini ilikuwa iko nyuma yako, hizi hasira labda na nini kilikuwa kina
Benchmarks. We have very high standards. Mimi, P-Funk, Boni. Hata Boni ana hiyo hiyo. Boni alikuwa ni mkali sana.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Ni kwa sababu tulikuwa tuna very high benchmark. Unaelewa? Na msanii tunataka upgrade kwenye. Kwa hiyo mtu kama Mike T alivyokuja, sio kwamba alikuwa ana kipaji, but he wasn't ready. Umeelewa?
Yeah.
Sasa if you're not ready na kupush, Unaelewa? Kwa sababu kama hauna kipaji wala sihangaiki na wewe bro.
Yeah.
Wala kipindi hicho wala sihangaiki nawe, nakwambia bwana geti ile pale wasalimie nyumbani. Lakini ukiona kwamba nakusumbua na kupush ni kwa sababu naona kabisa potential yako na nataka ufikie potential yako.
Ufikie.
Kwa hiyo watu ambao niliwapush nakumbuka ilikuwa Mike T, Fid Q. Fid Q mkimuita hapa ana mengi sana ya kusema dhidi yangu.
Fidi ndo nasikia ulimsumbua sana na karibu miezi 3 hamkuwa na hata salamu zilikuwa Joe.
Joe Makini. Joe Makini, Lady JD, umeelewa? Ukiangalia upande wa P-Funk kuna wengi. Sasa naomba niwaambie kitu kimoja.
Yeah, kwa
Hawa wasanii wote ambao sisi as producers tulikuwa wanatusema sisi. Unaelewa? Wote mpaka leo wapo na wote they went on to be legends.
Yeah, wana survive. Yeah. They are legends.
Umenielewa?
Yeah.
Hamna mtu anaongelea kwamba lakini kweli hawa wote ambao hawa jamaa walikuwa wanawachenjia mimi Lady Jaydee alilia, ameshalia mpaka niacheni rafiki yangu. Analia kabisa kidogo nitaje jina la mtu ambaye alikuwa na manage kipindi cha siwezi. Umeelewa? Anampigia simu manager yake kwamba jamani, huyu jamaa huyu mimi siwezi kufanya naye kazi, kwa nini yuko hivi?
Yeah.
Kwa sababu hapo ulikoimba mimi najua unaweza kufanya zaidi hapo na nataka wewe uperform at that level. Lakini all of them wote ni legendary leo kwa sababu tulikuwa tunawapush. Umeelewa?
Yeah.
Producer sasa hivi utampush msanii wakati msanii ana hela kuliko wewe?
Hauwezi, hauwezi.
Ngumu sana.
Ndio maana narudia tena, producer sasa hivi wewe utamwambia nini nani msanii wakati msanii ana hela kuliko wewe na yeye ndo anakulipa ticket ya ndege kwa kulipia wewe, mic kalipia yeye, sound card kalipia yeye, computer ulioshika kailipia yeye. Sasa wewe utamwambia nini mkeo huko hotelini?
So Sugu kipindi hicho umemsikia hata ndugu yangu hapa Morua alipokuwa anasema Sugu was hard, alikuwa anaandika vitu ambavyo ni very serious. Lakini pia Sugu kama ambavyo ulisema jina la Too Proud lilitokana na kuwa mjivuni na nini, si ndio? That's a story, that's what kawaambia raia hapa. Lakini alikuwa mtata, sio?
Alikuwa mtata tangia day one. Alikuwa mtata, lakini huo utata ndo umemsaidia mpaka amepata mafanikio kwenye maisha. Mtu yote, hata nyinyi hapa kwenye kazi zenu, kama wewe sio mbishi na hujiamini, huwezi kupata.
Yeah. Yeah. Na ufiki huko.
Mnyie mmefika hapa, sisi wote tumefika hapa kutokana na kujiamini.
Mbinde.
Sasa yeye, that guy was too much. Nakumbuka kuna siku tulikuwa sijui Coco Beach. Kwa hiyo kuna mzungu alikuwa anapenda sana kujifunza vitu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna mzungu akawa anajaribu kumwelimisha kitu, sikumbuki ilikuwa kuhusu wapi.
Yeah.
Kwa hiyo yule mzungu alivyoona kwamba huyu jamaa siwezi kumuelewesha, akamwambia, you know what the problem with you is? Akasema, nini? You are too proud. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nilipokuwa naongea naye ndo akaniuliza, huyu jamaa mzungu naye bana. Kwa hiyo too proud nini na nini? Unajua yeye ndo kanifundisha Kiswahili.
Yeah.
Sugu.
Okay.
Issue nyingine off topic. Yeye kwa sababu nilivyorudi Tanzania kwa sijui Kiswahili kabisa.
Okay. All right, yeah.
Kwa hiyo akaniuliza hii vipi? Nikamwambia hiyo inamaanisha kwamba una majivuno.
Yeah.
Yeye akaipenda sasa.
Jina la Too Proud likaanzia hapo.
Basi akaanza kujiita tu Too Proud.
Lakini
Wabongo kwa ni pronounce too proud.
mimi nilikuwa nataka kujua haukuwa unaogopa mashairi ya Sugu, maanake yalikuwa yako against police, unajua kwenye album, eh?
Ameshashushwa sana kwenye matamasha yule. Yule.
Yeah. Unajua police alikuwa yani alikuwa anaeleza feelings zake kuhusiana na police.
Yani yeye na polisi. Yeye na polisi wameanza mahusiano muda mrefu sana. Nakumbuka alikuwa Zanzibar.
Kwa hiyo yeah.
Wakamwambia hivi, imba kila wimbo lakini mikononi mwa polisi usiimbe.
Mikononi mwa polisi.
Achana nao.
Usimu.
And guess what?
Yeah.
Akaanza na mikononi. Kwa hiyo alipomaliza, uzuri walimwacha amalize. Aliposhuka tu pingu.
Yeah. Du.
Kwa sababu watu wa hip hop ni matatizo. Unajua, especially ni watu wa matatizo, wanawasumbua sana watu wa serikalini. Naomba niwe wazi.
Okay.
Kwa sababu hip hop is basically a mirror of the society.
Okay.
Yaani wao wanachofanya ni kuonyesha kwa jamani. Ndio maana mimi nilimpenda sana Sugu kwa sababu alikuwa anaongelea vitu ambavyo vipo kwenye jamii. Umeelewa?
Okay.
Na sio kimoja tu, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi vile vile, naomba niwaambieni ukweli, mapenzi is not the only topic.
You see sasa?
Umeelewa? Umeelewa?
Yeah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye jamii. Kwa hiyo what I love about hip hop is hawabase tu sehemu moja.
Yeah.
Kwa hiyo watu wa Bongo Flava wao wako stuck tu kuongelea topic hii moja. Mapenzi, sijui chomeka chomoa, sijui fanya hivi, sijui fanya vile. It's very umeelewa?
Mambo ya ndani kabisa. Yeah.
Lakini okay, nirudi kwenye swali lako.
Yeah.
Any government, sio hapa Tanzania tu, hawapendi hip hop. Kwa sababu changamoto kubwa ya watu wa hip hop ni kwamba wanasema wanaongelea hali halisi and they take it to the masses. And any government haipendi.
Alright. Zamani. Kwa sasa hivi hip hop yenyewe rafiki yangu, si unaisikia bwana, watu wanatoa
Brother, kuna vitu vimetokea tuweze hata kuongelea hapa.
niko na watoto wakali sijui na Hennessy sijui na nini. Sina hip hop za siku hizi mwanangu. Wewe sasa hivi.
Sasa huko utaniita siku nyingine.
Najua hutaki kuongelea hawa vijana.
Hiyo hawa vijana sio hapa tu, hata wa Ulaya wanachofanya sio hip hop.
Yeah. Wa Ulaya. Yeah.
Naomba hata BET, mimi naomba basi niruhusini niwachane BET.
It's not hip hop. Yeah, sawa, sawa.
BET, what they're doing, wale watu ambao wanakuwa nominated na wanapewa awards, those are not hip hop heads. Na samahani, wale sio hip hop artists.
Yeah.
Lakini ukiingia kwenye ubomo kwenye BET wanakuwaga na cypher. Wale ambao ni watu ambao ni wa hip hop heads eti wanapelekwa kwenye cypher.
Kwenye cypher, yeah.
Huyu ambaye
Wanaopewa awards sio.
wana aliopewa award mpeleke kwenye cypher uone kitu ambacho watamfanya. So BET wenyewe wameshapoteza dira. Umeelewa?
Yeah.
Why kwenye cypher kwa nini mnaweka hip hop heads alafu kwenye awards mnawapa watu ambao, umeelewa?
And
Giving, mimi nawataja Nicki Minaj, sijui nani Stallion kushinda best hip hop.
that is
That's not hip hop.
yeah. Lil Baby. The Baby.
Eti DaBaby.
AY Ambwene Yesaya ni miongoni mwa
Mzee wa one take huyo.
apiga one take, eh?
Amna msanii nampenda mpaka leo harudii huyo.
Wacha bana, hata hii nataka kuniambia alipiga one take.
One take.
Kwa hiyo ina maana almost kazi zote ambazo ulifanya na Ambwene zilikuwa ni take moja tu.
Hatutumii zaidi ya sali moja.
Wacha bana. Kwa hiyo ni
Alafu enzi hizo hamna kompyuta. Yaani nazungumzia tulikuwa tunarekodi kwenye 4 track 8 track.
yeah, mambo yeah.
Kwa hiyo chorus kama ni chorus huwezi kucopy and paste. Ilikuwa kama akiimba verse, chorus anaimba afu anaimba hiyo verse inafuata. Afu hiyo hiyo chorus inabidi airudie huko mbele. Hatujawahi kutumia zaidi ya sali moja na.
Shout out to AY bana. AY hatari sana.